Kwa hiyo ina maana utakuwa unanipita tu hivi, hata salamu hakuna. Riani, ni kitu gani hicho ambacho nilichokukosea? Ulitaka nikupeleke kwa huyo baba yako mganga, alafu nini ambacho kingetokea? Ungepata wapi kuishi maisha mazuri kama unayoyaishi? Unanipita kama mke mwenzio. Naweza kuwa nilifanya makosa, lakini wewe ni mtoto wangu, pasi kunihukumu. Nilikupatia maisha ambayo yalikuwa mazuri sana kwako, na mpaka sasa hivi unapata usingizi mnono. Ningekupeleka kwa babako hata usingizi usingekuwa nao.
Baada ya kuniharibia maisha leo unaniambia mama kwamba umenitengenezea maisha. Ni maisha gani ulionitengenezea? Kunileta kwa baba ambaye hakubaliani na maisha kwamba ni baba yangu? Ama mimi kuja kujipendekeza kwa mzee Frank ili nionekane kama mtoto wake? Mama, ungezaa na mwanaume ambaye anaeleweka, mwanaume mwenye akili timamu kichwani mwake. Unaenda kunizaa na mganga wa kienyeji? Kwanza kwa nini ulinileta katika hii dunia? Sioni sababu ya msingi ya mimi kuja katika hii dunia. Nirudishe katika tumbo lako kwa sababu hata mimi mwenyewe nimechoka.
Unaongea vitu gani wewe Riani? Ni kitu gani unachokijua wewe mtoto? Huna chochote unachokijua wewe. Na uweze kunipangia ni wapi ambapo ningeweza kupita. Wewe sio mume wangu. Ninachoweza kukwambia ni kitu kimoja tu. Usipokuwa na adabu, hata hapa unapoishi napo utafukuzwa. Siko tayari kabisa kuweza kutetea maovu yako. Kama utashindwa kubadilika wewe mtoto, ukaweza kujisimamia na kusimamia maisha yako, ili uweze kuwa mtu ambaye utakuja kuwa bora baadaye. Mwangalie mwenzako Cindy, anafanya kazi. Wewe unafanya kitu gani? Una kazi ya kutoka kama salamu jogoo.
Ilikuwa ni swala la muda tu uweze kumtaja huyo Cindy wako hapa. Naona unavyojipendekeza. Na kutaka kuweza kuwa naye vizuri kwa sababu umejua kwamba baba anampenda mtoto wake. Mama, sioni sababu ya kuwa kama Cindy kwa sababu mimi ni Rian. Mimi ni Rian na naweza kusimamia akili yangu kama Rian. Kama unataka mimi nikafanye kazi, nikawe mtumwa, hapana, bado sijalifikiria hilo. Na kama huwezi kunitetea, hakuna kitu chochote ambacho umewahi kukifanya katika maisha yangu. Naweza kujisimamia mwenyewe.
Sasa kwa taarifa yako, kama unafikiri huyo baba yako ana maisha, nikwambia baba yako ni mpiga matunguri. Matunguri. Hana kitu chochote ambacho yuko nacho. Asubiri vikuku vije, vimbuzi vije, ndipo aweze kula. Tena mbuzi na kuku weusi. Kama unataka kwenda kuishi na maisha hayo, sitokushikilia tena. Wewe ni mtu mzima sasa. Mama yangu, nimekutana na kijana wako hapo jamani, alivyosusa, alivyonuna, alivyofura, alivyovuta huo mdomo. Mimi nimekuja kujitafutia tu huku mjini. Nimekuja kuhangaika eka eka hapa mjini. Kiukweli nilikuwa nampenda na nilikuwa niko tayari kuweza kumzalia kama vile angekuwepo yuko mzima. Lakini tunajua kabisa yule mkia kwichi umeshagala bagala. Mama, mimi nimekuja kufanya kazi jamani. Nipate japo mafuta. Nipate japo jamani niweze kununua hata vinguo vizuri. Na mimi napenda nipendeze. Kiukweli sijui kama tunaweza kufanya kazi kwa sababu kijana wangu hataki kabisa kuweza kukusikia wala kukuona. Na anavyolalamika, ananiambia mama, kwa nini umemleta huyo msichana? Na anachoogopa ni kwamba wewe unajua siri zake. Anaogopa kwamba utakwenda huko mtaani na kwenda kumtembeza huko, kwenda kumsema huku na kule, halafu akitokuwa kitu kizuri. Kwa kweli hata mimi nimeliona hilo. Ni bora watu ambao wanajua siri zake tuweze kuwaweka mbali. Mama yangu jamani, jinsi ambavyo nimetoka nyumbani mamangu niangalie mpaka mwenyewe nimejiremba. Leo siku ya kwanza nakuja kuanza kazi. Mama, kweli ndo uninyime hiyo kazi? Mama, jamani mama, acha masiara. Siri mbona mimi naweza kukaa nayo? Mbona moyo nao? Mbona maini ya kuficha siri? Kumbe hafichogi kwenye asiri, kwenye maini, kwenye akili. Naweza nikafanya hivyo mama. Sio lazima uweze kunifukuza jamani. Kazi hiyo naitaka ni usafi, lakini nautaka. Mama, hebu nionee huruma kijana wako. Kwa jinsi unavyoongea kama vile umemeza kanda. Yaani umemeza ule mkanda wa redio wa kuimba nyimbo za bolingo. Hey, huyu kijana wangu atapata shida. Na kama unavyomjua Brown, Brown hataki mtu ambaye anapiga makelele kila wakati. Nilishakwambia ukitaka kuwa karibu na Brown, uweze kuongea kwa utaratibu. Ni kweli natafuta mtu wa kuweza kunisaidia hapa kazi za nyumbani. Lakini mama, unavyoongea hivyo, unavyozungumza, hey, kwa kweli mimi nitashindwa. Nitashindwa. Kwa kweli na wewe mama una moyo wa kipekee. Kwa yale yote huyu mwanamke alichokufanyia, na wewe ukaamua kuja katika msiba. Hebu niambie ukweli. Ama mwenzangu na wewe utakuwa umefurahi. Maanake huyu mama alikuwa ni kiwingu. Ni mtu gani ambaye hajawahi kugombana naye huyu mama? Huyu mwanamke utasema kitu gani asiweze kukujibu?
Utasema kitu gani siweze kukutukana? Ni kweli tunasikitika ameondoka, ni kweli tunasikitika amekufa, lakini kiukweli mimi sina sababu yoyote ya kuweza kukasirika. Huyu mwanamke tayari tulishakaa naye chini na aliweza kutubu na kuomba msamaha kwa wote aliowakosea. Najua wifi yangu hakuwa mtu mwema, alikosea wengi, lakini nichukue nafasi hii kwa niaba yake kuweza kuomba msamaha kama kuna mahali alikukosea, ili roho yake iweze kupumzika. Hivi unafikiri kama sio ukunga mimi ningekuja hapa? Unajua huyu mwanamke yani hata alikuwa ameshazunguka kwenye zile nyumba zangu za kupanga na kwenda kuambia wale wapangaji waweze kuondoka. Huyu mwanamke alikuwa ni mwanamke mbaya, hata ukiomba msamaha sasa hivi hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kikafuta ubaya wa huyu mwanamke. Mwanamke alikuwa ni mtu, yani ni kama vile mtu anaweza hata akakutolea kisu akakuchoma ili mradi tu uweze kuteketea na kuweza kuondoka katika hii dunia. Ni mtu wa ajabu. Samahani sana, naelewa ni namna gani ambavyo ulivyojisikia. Niseme tu mimi nakuomba sana msamaha kwa niaba ya familia. Niko hapa pia kwa sababu ya binti yake, amempoteza mama yake. Mama hata awe mbaya namna gani, ndo mama pekee katika hii dunia. Kwa hiyo mimi naomba tuungane kwa pamoja ili tuweze kumpumzisha kwa amani, ili aweze kufika kama kuna mbingu akahukumiwe huko kwa makosa aliyoyafanya.
Yaani hao Bengwela wamekuja wamejaa huko ndani. Nimesikia huko mtaratara, nimesikia wakiwa wanapikishana kelele, nimeshasikia kelele za mbweha huko. Hivi unafikiri utaweza kukaa? Hao watu ambao unawaona hao wako kama baniani mbaya, kiatu chake ni dawa. Yaani wanaweza hata wakakunyima chakula. Binti mzuri kama wewe, mashavu yalikuwa yameanza kutoka, ulikuwa umeanza kupendeza, lakini sasa hivi tutaanza kukuona ukiwa mweusi. Hebu niambie, ni vitu gani vinavyoendelea huko ndani?
Mzee wangu, mimi nakuheshimu sana. Kiukweli nimekuja hapa kwa ajili ya kufanya kazi. Sijui chochote kinachoendelea katika hii nyumba, lakini ninachojua mama wa familia yuko ndani. Kwa hiyo labda ungemuuliza yeye, angeweza kukupatia majibu sahihi. Hayo unayosema mzee wangu, sijui kama atawezekana, kwa sababu yule mama ni mtu mwema tu, wala hata sio mtu mbaya. Amenipokea na kunikarimu vizuri tu pindi amefika.
Hivi unajua unaongea na nani? Mimi nimekaa hapa kwa ulinzi kwa miaka mingi. Uko ndani hakujawahi kuwa na amani wewe. Yule mwanamke unamwona? Yule ni kama kijini, yaani kinaweza kikakung'ata wakati wowote ule. Yaani ni kitu ambako hakiwezi hata kuelezeka. Yaani wewe unasema eti mama wa familia. Wewe, kuwa makini wewe. Yule ni kama mshale, atakupiga mshale mmoja akata huo mguu. Sasa hivi anakuchekea kwa sababu alikuwa amepigwa taekwondo na mme wake.
Kwa kweli mzee wangu, mimi sitambui kabisa kitu unachokizungumza na siwezi kuongea kwa sababu sijaona ubaya wowote. Tafadhali, nakuheshimu sana na ninaelewa kwamba umekuwa hapa kwa muda mrefu, lakini hebu niache mimi nifanye kazi yangu. Hayo masuala yao ya huku ndani hayawezi kunihusu mimi. Ni nini kimetokea, ni nini kinafanyika, hakuna kitu chochote kinaweza kunilipia bili hata moja mimi katika maisha yangu. Ndio maana mzee wangu, ninachokuomba sana uniache mimi niweze kufanya kazi kuliko kunichunguza. Miriam, na wewe uko hapa? Ungeniambia kwamba unakuja hospitali tungeweza kuja sote. Natumai kila kitu kiko sawa. Wewe ni mzima ama ndo mambo yetu yale jamani, au ujauzito umeshaupata?
Ndiyo, nilikuwa nimekuja mara moja tu, nilikuwa nimekuja kuzungumza na dadangu. Dadangu anafanya kazi katika hiyo hospitali. Ndio maana niko hapa. Kwa hiyo sio kwamba nimekuja eti naumwa, wala sio kwamba ujauzito. Usianze kujenga picha ambazo hazipo katika kichwa chako. Mimi nimekuja tu kuweza kumtembelea dadangu. Najua ndugu bwana, wakati mwingine ni lazima tuweze kuongea mawili matatu. Kwa hiyo ndo maana niko hapa. Vipi wewe? Umekuja kufanya nini? Ni mgonjwa au una appointment ya daktari?
Naumwa wapi? Nimesikia kama vile kakichwa kananiuma kwa mbali, si unajua tena. Nikasema ngoja mimi nije niangalie, labda usije ukakuta na malaria ndani kwa ndani. Nikaja nikameza Panadol, alafu kumbe sijatibu kitu chochote, nimetuliza tu maumivu. Ndio maana sana nikashangaa nilivyokuona hapa. Lakini dada yako anaitwa nani?
Sijawahi kujua kama una dada katika hiyo ofisi, katika hiyo hospitali jamani. Anafanya kazi hapa, ni vizuri ningemjua.
Oh. Haya basi ni vizuri ukapima. Nikusubiri sijui.
Hapana bwana, lakini pia nashukuru. Utachelewa sana. Mimi nina mambo mengi kidogo ya kuweza kufanya hapa. Mimi niseme tu wewe unaweza kutangulia, lakini ni vizuri nikalijua jina la dada yako, labda ningeweza kunisaidia kwa wakati mwingine.
Wewe sema tu utaki. Nini jamani? Au shemeji tayari kashaweka mambo? Maanake shemeji unavyomficha kama bangi. Lakini tuachane na hayo. Maanake utaki, inaonekana kabisa dhahiri utaki mimi niweze kuwepo hapa. Dadangu anaitwa Beri.
Dada yako anaitwa Beri? Mwanadada hivi mweupe mweupe hivi? Ni dada yako kabisa wa damu?
Ndiyo, ni dada yangu kabisa wa damu. Tumezaliwa pamoja. Yaani kitoka Daberi ndo nakuja mimi. Pole sikuwahi kukutambulisha. Lakini ni daktari mzuri. Naweza nikakuconnect naye.
Hapana bwana, labda kwa wakati mwingine. Wewe unaweza ukaenda tu nyumbani kwenda kupumzika. Uniache mimi niwahi nikapime hichi kichwa kinachoniuma. Shoga yangu, yaani bila hata kunionea huruma shoga yako Lee. Nimekuokota wewe barabarani ukiwa una shida jamani, nywele zimekuchakaa hizo, ulikuwa umeweka rangi mpaka rangi yenyewe imeisha. Mimi nikakuchukua nikakwambia Casablanca kule kazini kwangu ninakofanya kazi naweza nikakupigia pigania ukafanya kazi. Leo umekuja umempata mpenzi Meku. Unataka kunigeuka, unataka kunisaliti, unataka nifukuzwe kazi. Yaani umeenda kusema kabisa kwamba mimi sina kazi yoyote ninayoifanya. Unajua kabisa mimi nilivyokuwa na damu mbaya kama uso wangu jamani.
Hebu acha unafiki. Hebu niambie nini kitu gani bwana unachokizungumzia? Kwa sababu mimi sijaongea kitu chochote kukuhusu na siwezi kukufukuzisha kazi. Lakini michezo mnayoicheza ni lazima niripoti kwa Meku. Hamwezi mkawa mnaniachia mimi nifanye kazi yenu ya hoteli nzima nashindwa hadi nyumbani kwenda kulala. Alafu wewe yani maisha yako tu yanaenda vizuri. Hata kama ndio najua hanipendi madam, lakini hapaswi kunifanyia namna hii. Hapa ni kazini. Kila kitu kinabidi kiende kwa usawa. Sio kama anavyofanya yeye.
Sasa ugomvi wa kwenu nyinyi mimi unanihusu nini jamani? Mbona mnaniingiza katika matatizo? Mimi nilikuwa nimetumwa tu, mimi ni kibaraka. Yaani leo nakwambia tena nimekemewa. Nimegombezwa jamani. Nimegombezwa na huyo bosi kama mtoto mdogo. Nimegombezwa mpaka nikasikia mapafu yenyewe yanataka kubonyea. Kisa wewe Casablanca. Casablanca usisahau wanaume wanabadilika. Lakini ni nani tena atakaye kufadhili? Kama mambo yenyewe unayokuja unafanyia ni mashoga zako. Kwa kweli sijapenda. Sijapenda hata kidogo tena kwa mtu niliyekusaidia kama wewe.
Mimi sidhani kama nimekuingiza sehemu yoyote ile. Lee, tafadhali. Mimi nilikuwa naongea na Meku. Aweze kubadilisha hii mipangilio ambayo iko hapa katika hii hoteli. Kwa sababu nitajikuta nafanya kazi mimi siku zote, nafanya kazi jikoni, nafanya kazi usafi, nafanya kazi kila mahali. Eti tu kwa sababu ya kukomeshwa. Sikumwambia Meku anichague jamani. Meku aliniona kama Casablanca mtoto mzuri, akanipenda mwenyewe. Nyinyi mnabidi mpambane na Meku, sio mimi.
Kwa hiyo wewe ukatoka huko mjini eti unakuja huku kijijini, yani umekuja ukitembea, eti ulikuwa umevunjika nini? Ulivunjika nywele ama ukavunjika nini? Dada zako wakashindwa kukusaidia. Si nimesikia dada zako ni mamilionea, na mama yako kabla hajafa alisema pia dada zako ni mamilionea. Ukaacha kuchukua hayo mamilioni ambayo uko nayo, umekuja huku mjini, yani umevaa kofia kama vile kamlevi, na hakuna pesa yoyote ambayo umekuja nayo. Eti kidawa wewe. Sasa umekuja hapa tufanye nini? Tukutafune ama tufanye nini? Unakuja hapa unafikiri kuna ujasiri wa njaa hapa?
Mjomba, kwa kweli mimi nimejitahidi sana, lakini hakuna kitu chochote ambacho nimeweza kufanikiwa. Mjomba, mpaka nafika hapa. Yaani hata usijiulize ni kiasi gani ambacho nimeteseka. Lakini kuhusiana na dada zangu, wale walinifukuza. Hawataki kabisa kukaa na mimi, wananiona kama vile ni laana. Unajua mimi nilimpenda sana mama yangu. Na ndio maana kabisa hata wao hawawezi kukubaliana na mimi. Mjomba, nateseka huko mjini, nikaona tu ni bora nije huku, angalau nitapata maisha kidogo.
Piu! Ni maisha gani utakayoyapata? Ni maisha gani utakayoyapata? Mimi mjomba wako mpaka sasa hivi nywele zimeanza kuchomoka moja moja. Nimefanya kazi huku, nimefanya vikazi kule, nimefanya vikazi kule, lakini sijawahi kupata maisha yoyote. Bora hata mama yako aliweza kufanikiwa kuja huko mjini. Sasa wewe umekuja hapa eti uweze kupata maisha. Hey, uongo huo. Nani aliyekudanganya wewe? Waweza kuwa unapata maisha mjini, wewe unakimbilia kijijini. Huko kijijini pesa zipo. Yaani wewe ukaacha pesa huko kijijini ukaja mjini.
Ukaacha pesa mjini ukaja kijijini, hati nachanganyikiwa.
Kiukweli mjomba, hata huko mjini kwenyewe kukuwa na maisha. Hebu angalia, mimi ndugu zangu wana maduka, lakini wameshindwa hata kunisaidia, hata nikae dukani waweze kunilipa. Mjomba, yani walikuwa wananilaza nje, chakula chenyewe kilikuwa ni cha shida. Yaani mimi nilikuwa ni kama kamsukule kadogo, na wakati mwingine jamani, wananifanyisha kazi, nafanya kazi mpaka mgongo wenyewe umepinda, pingili zenyewe zimehama, zimehamia, nyingine imehamia kwenye ugoko. Mjomba, tafadhali naomba nisaidie, mimi sina mahali pengine pa kwenda, na wewe ndo mjomba wangu.
Saidie. Mimi mwenyewe nataka najitahidi kujisaidia na siwezi kujisaidia. Yaani umekuja hapa kijijini, unaona mimi ninavyoingia kwenye mashimo huko, natafuta hata nipate wepe zawabu, nipate zawabu. Hey, ndipo utakapoingia na wewe uweze kupata dhahabu. Si umekuja na huo umevaa huo mkofia wa walevi, utaingia humo.
Naona kipenzi cha mama Mangare sasa umerejea. Manake mama alikuwa na wasiwasi hapa na ekaeka kwamba unaweza ukaenda na usirudi. Eh? Umemzoesha mama vibaya. Unamuuzia, unahangaika, unaenda huku na kule. Eh? Anakuja kukaa hapa na kunipigia mimi kelele eti niuze. Niuze nimuuzie nani? Ye mwenyewe alishaharibu biashara yake mama na mdomo kuliko kitu kingine chochote. Mteja hata akija, mama wakati mwingine hata anamuongelesha tu vibaya. Ah, lakini huyo ni mama yako. Inabidi nyinyi wawili mkae muongee. Mimi sijui mnachokwaruzana na kitu gani. Mimi nilitoka mara moja kwenda kuongea na mtu muhimu sana. Kiukweli, mimi mwenyewe nahitaji kuanzisha biashara yangu, lakini sina mtaji, sina chochote. Hapa nafanya kazi kwa sababu angalau napata chakula, lakini maisha yangu mengine inabidi yaendelee. Jamila, mwisho wa siku ni wewe ambaye utakaye kuwa unauza hiki kibanda. Kama mamako anaongea na watu vibaya, wewe unaweza kuongea nao vizuri. Yaani yeye haribu biashara mwenyewe, alafu mimi nije nitengeneze biashara? Kwa kweli alichowezekana. Alafu pesa zote anakuja kuchukua yeye. Mwisho anakuja kujidai kwamba yeye ni chizi. Unajua mamangu ana maigizo sana. Mimi nakwambia wewe ndio unayemlea. Lakini akikaa na mimi atanyooka. Hichi kibanda kitakufa, kitafilisika. Kwa sababu sote hao wateja hatutaongea nao vizuri. Kama yeye mwenyewe anashindwa kubadilika kila wakati, anakuwa anaongea vibaya tu, ananiona mimi kama takataka. Eh? Na mimi ndo mtoto wake wa pekee. Hata kuniamini kwenyewe aniamini. Mbona amekuweka wewe hapo asije akaniweka mimi? Yule wewe ni mama yako, lakini mimi sio mama yangu. Mimi amenisaidia tu. Kwa hiyo namshukuru kwa yale yote ambayo aliyofanya katika maisha yangu. Sidhani kama mimi nina makosa. Sidhani kama tunapaswa kukaa na kuanza kupambana. Na kama ningekuwa na maisha yangu ya nyuma, sidhani hata kama tungewahi kukutana. Jamila, hayo mambo unayotaka kuniambia mimi, mi nadhani ungeongea na mamako ungeweza kuelewana vizuri zaidi. Hayanihusu hata kidogo. Yanakuhusu bwana, kwa sababu wewe ndo msukule wake na wewe ndo unayemtia ujeuri. Kwa sababu ungekuwa umpatii pesa, jeuri ile asingekuwa nayo, angekuwa kichaa kwa sasa. Na wewe ungefurahia mamako kuwa kichaa? Unajua ni watu wangapi wanatamani kama mama zao wangekwepo waweze hata kuzungumza nao, lakini wewe unagombana naye kila wakati. We, ni wao, lakini mimi sioni kama eti mimi na Mangare tunaweza kupatana. Mimi nadhani tu mimi na Mangare damu zetu hazipatani. Nilikuwa napatana na baba zaidi. Mama, Hapana. Alafu kidogo ningesahau. Hivi unajua nini kilichotokea? Jana nikiwa katika supermarket bwana, si nikakutana na yule mwanaume wa Moana. Yule mwanaume kumbe jamani yuko na piskali. Piskali hiyo hatari. Nikaweweseka kwanza. Nikasema kwamba sijui nikamsalimie, sijui nifanye nini. Shemeji tena. Mara nikagumbuka kwamba nikienda, akaenda akamwambia Moana, mambo yatakuwa ni mengi. Lakini yule mwanaume bwana, kumbe alishamwacha Moana. Yaani shoga yangu kuombea wewe, hujakomaga tu. Jinsi ambavyo ulivyopatwa na matatizo, ukakauka mdomo, kilimi hicho hata maji ya kunywa kikawa kinakosa. Lakini bado hujachoka na mambo ya watu. Sasa huyo mwanaume wa Moana hata kama na mwanamke mwingine, wewe inakuhusu nini? Eh? Kitunguu sichokila, wewe kinakuumia kazi gani? Mbona machozi yanakutiririka? Neta, achana na hayo mambo ya watu bwana. Hayo ndio atakao kukufikisha mahali pabaya tena. Na safari hii ya watu kusamehe. Ah, na wewe bwana, kwani si tunapiga hadithi, si niko mimi na wewe tunaongea? Mwana alikuwa anajidai sana na huyo bwana. Yaani alikuwa anajiona kama yeye amefika, amepata. Huyo bwana ndo maisha yake yote. Alikuwa anatudharau sisi na tulionekana kama mayatima wa mapenzi. Ehe, kumbe penzi halina hata kudumu. Penzi kujishikilia haliwezi.
Penzi limeyeyuka jamani kama upepo. He? Sasa tusiongee. Nisamee basi. Mimi usiniingize katika ushenzi wako. Nimeshakwambia. Njaa yangu mimi ndo inayonifanya niwe mvumilivu. Na wakati mwingine jua kupigia watu makofi, kuwapongeza ili kuweza kuruhusu wakati wako uwe mwema. Sio kila wakati tu unaongelea watu vibaya. Huwezi kujua. Labda huyo mwana na huyo bwana wamekubaliana kitu gani. Na mwenzako akiachika, sio kwamba eti unamcheka. Hicho kinaweza katokea kwa mtu yoyote yule, hata wewe mwenyewe. Haya sawa katekista. Nisemeje sasa Bikira Maria? Salamu Maria. Haya. Unaonekana ndugu yangu umeokoka, tena umeokoka sana. Na kama ni Biblia unaonekana kuishika. Nisamee mimi mbea. Siwezi kufunga mdomo wangu. Kiukweli ninayemwonea huruma hapa ni yule binti, sio yule mwanamke. Yule mwanamke ameshaondoka, amemwachia yule binti matatizo makubwa. Sijui kama hata mama Ana atakwenda kuzika, kwa jinsi yule mwanamke alivyomtesa mama Ana. Yaani akasafisha nyumba yake. Yaani ingekuwa ni mimi mama yako Emily, eti baba yako amekufa, mtu akaja akaninyang'anya nyumba. Hey! Yaani nakwambia tena, angemfuata baba yako huko kaburini. Yaani mama, badala ya wewe kwenda kumfariji na kwenda huko, umekaa hapa jamani, unaanza kufikiria ni nani ataenda wala nani ambaye hatakwenda. Mimi nadhani mama yake na Ana hatanungwa. Yule mwanamke ni mwanamke mstaarabu, ni mwanamke ambaye anaga hata visasi. Mimi nakwambia tena, ataenda na atashiriki. Na kwanza nasikia kwanza walishasameheana. Kuna haja gani ya kukaa na kinyongo wakati mtu alishasameheana? Unajua unapobeba machungu mengi na mwanzo kuwa na makasiriko kila wakati kwa sababu ya machungu uliyoyabeba.
Emily, weti mama Ana. Wewe unajua yule mwanamke hata aliweza kulala nje na watoto wake, na wakati mume wake aliacha nyumba. Wewe ni kitu gani unachokijua wewe? Ni kitu gani unachokijua? Sasa mimi nitakimbilia nini? Nikakimbilie marehemu? Marehemu anakimbiliwa? Ah, ndugu zake ndo wanatakiwa akimbilie, waje wajue kwamba watamzikaje huyo mwanamke. Na amekufa. Yaani juzi tu alikuwa anapita hapo. Kifo ni fumbo.
Kifo ni fumbo kweli, na linatufunza sote tuweze kuwa na adabu na kuheshimiana na kupendana pia, kwa sababu hakuna mtu ambaye anajua siku wala saa. Hakuna mtu ambaye anajua ataondoka katika hii dunia kwa wakati gani. Mwenzetu akiondoka, na sisi inabidi tuangalie nyendo zetu, kwa sababu sisi leo ameondoka yeye, sisi tuko nyuma yake tunafuata. Wacha mimi nikajiandae nikaweze kumpatia pole Mansuni. Najua atakuwa na uchungu mwingi sana.
Wifi yangu nakwambia tena, yaani nimekaa kule ndani wifi yangu, kwanza ndoto niliyoota usiku, picha linaanza wifi yangu, nimeota kwamba umezaa katoto kazuri, si unaona tena rangi yako, changanya na kakaangu Nestori, kakaja kabidada kazuri, kashosti kazuri. Nikakwambia wifi yangu jamani, yani Mungu amekubariki wewe, amekujalia, yani mtoto mwenyewe anavutia. Mtoto kila mtu anataka amkumbatie, kila mtu anataka amshike.
Kwa kweli na iwe hivyo wifi yangu, kwa sababu kwa kweli hata mimi natamani huyo mtoto na natamani kabisa aje. Yaani kama umeota basi na iwe hivyo, na iwe na heri. Vipi wewe unaendeleaje? Yale masuala yako umeyamaliza? Na yule jamaa akusumbui tena? Usije ukakaa unaficha ficha, kumbe unaumia moyoni. Una uhakika sasa hivi kila kitu kimekaa sawa?
Wifi, sisi watoto wa maskini tuwaga tunakuaga na masikitiko siku moja tu. Siku ya pili wifi yangu nakwambia unafunga mkanda tena, unaanza mwenyewe kujitetea katika sehemu ambapo kuna manyati, kuna manyani, kuna makila kitu
yanataka kukumegusua wewe.
Wifi yangu, yaani mimi nilie eti kilio cha mwezi mzima mpaka nije niharibu kazi. Njaa wewe ushai kumwona njaa mpaka njaa ikakusokola kweli kweli. Ah, wifi yangu najua wewe mdosi. Kwenye njaa hujawahi kusikia, lakini njaa inauma vibaya wewe mpaka ubongo wenyewe unataka kushtuka.
Kwa hiyo unataka kuniambia kabisa wewe, yani masuala ya mapenzi katika kichwa chako wewe na Mea yameisha. Na umeweza kabisa kumsahau Mea. Hicho ndo unachotaka kuniambia wifi yangu. Ni vizuri. Sikujua kama kuna mtu ambaye anaweza kuponyeka katika mapenzi kwa muda mfupi kama hivyo.
Wala hata usiwe na wasiwasi wifi yangu, hakuna chochote ninachojisikia. Kwanza najiuliza huyo meya ni nani? Alikuwa paka gani? Alikuwa mdudu gani? Yaani mimi ha? Kwanza hata nimekumbukaje jina lake? Unajua wakati mwingine nasahau kama mimi nishawahi kuwa na mtu kama huyo. Yaani wifi wewe umenikumbusha mbali. Ilikuwaje kwanza tulipokuwa kwenye mahusiano? Mimi nishasahau wifi yangu, sasa hivi ninachofikiria tu ni kupata pesa. Nipate pesa nibadilishe hali ya maisha ya nyumbani kwetu.